Ukristo tulionao tuuone wa thamani sana kuliko kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Acha mtu asichezee Ukristo wako. Ndio maana katika Biblia inasema kwamba hakuna kitakachonitenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Iwe mauti, ziwe mali, hata kazi. Bwana asifiwe sana. Leo tuna watu wengi wameacha kazi kwa sababu ya kumtumikia Kristo. Mimi baba yangu ni mfano mmoja hapo. Baba yangu alikuwa ni mhasibu, lakini kwa sababu alipenda sana kumtumikia Kristo aliacha kazi. Bwana asifiwe sana. Na kipindi kile wahasibu walikuwa ni ajira ambayo ilikuwa ni ya pekee, kwa sababu serikali ilikuwa inaajiri kwenye machineries, kwenye maeneo ya viwanda vya serikali. Unaona, wapiga mahesabu wa. Amekabidhiwa baskeli, alienda akakabidhi asubuhi na baskeli yao, akawaambia mimi tangia leo hii kazi jamani nimeshindwa. Kwa nini? Mimi nataka kumtumikia Mungu. Unaona thamani kama hii? Mtu anaangalia kwamba kuna faida ambayo nitaipata baada ya, au kuna faida ambayo sitaendelea kuipata, ina ukomo wake. Faida ya wokovu haina ukomo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hata ujapolala mauti, ile thamani yako ya wokovu malaika bado wanaiona thamani. Binadamu watakubadilishia majina, lakini kule mbinguni hatutabadilishwa majina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe na nguvu, tujitie moyo. Mpendwa mwenzako ukimuona anataka kurudi nyuma, unamuona amekata tamaa, mtie moyo, nenda kaombe naye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Panga siku, nenda kaombe naye, mshauri. Bwana asifiwe sana. Mshauri, mpendwa, sio hivi. Fanya hivi. Usimsengenye. Usichukue ukaenda kusema kwa mtu fulani amekuwa hivi na hivi. Dhambi, makosa makubwa, unamwangusha kabisa. Bwana asifiwe sana. Na tugundue jambo, kuwa ndani ya kanisa sio kwamba tumefika mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuwepo ndani ya Kristo kuna faida, lakini kuwa ndani ya kanisa sio kwamba tumeenda wapi? Mbinguni. Lolote linaweza kutokea, kwa sababu hii ni vita. Nimependa neno la mchungaji kipindi cha ushuhuda, ule wimbo wa kwa Yesu ni tambarare, ukasema lakini sisi huo wimbo hatuimbi. Bwana asifiwe sana. Amen, hatuimbi. Kwa Yesu sio tambarare. Kwa Yesu kunahitaji nguvu ya ziada. Na ndio maana nikawaambia kwamba sisi wao wale wana milango mitano ya fahamu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sisi tuna wokovu, sisi tuna milango 10 ya ufahamu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo wanayaona kwa udogo, sisi tunayaona kwa ukubwa. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna jambo analifanya anasema si hivi tu. Analiona kawaida, lakini hajui madhara ya lile jambo linaweza kukaja hata likaivuruga familia yake, likaharibu kizazi cha kwanza mpaka cha tatu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi hii kazi ya Mungu tuichukulie kabisa kwamba hii ni vita. Na vita yetu sio ya kupigana kwa ngumi wala kwa silaha za kibinadamu. Maombi. Bwana asifiwe sana.